Lakini ndio niko hivyo kwenye kazi. Yaani sauti ndivyo na ndivyo nilivyo kwenye kazi. Kwa hiyo niombe sana, mimi sitaki, napenda sana kuheshimiana, kupendana, kufanya kama timu moja na kutokuacha baadhi au workload kwa mtu mmoja kuhangaika na jambo. Mnayajua matatizo kwenye wilaya zenu, mnajua matatizo kwenye kata zenu, mnajua matatizo kwenye vijiji. Tatizo gani na mkuu wa idara gani? Wewe na mkuu wa idara ya miaka 2 hajawahi kukanyaga, ana miaka 3, jambo lipo linasubiri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri mkuu aende kutatua tatizo. Akija mkuu wa mkoa akikwambia nenda katatua, unaenda. Akikwambia mkuu wa wilaya, unaenda. Akikuita diwani, hautaki. Niombe awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sitarajia mambo yatokee. Na kama mheshimiwa mkuu wa idara umeenda umekosa ufumbuzi na mheshimiwa diwani hujaridhika, nenda kwa mkurugenzi au nenda kwa mkuu wa wilaya. Mtaalamu kaja kafanya hivi, wananchi wamegoma, wala hawataki kusikia. Kwa nini kusema tena aende hawezi kutatua. DC atakaa, atatafakari pamoja, atawaita mtaalamu, atamwita mkurugenzi, atamwita mwenyekiti wa halmashauri na kamati yake ya usalama, tutajadiliana pamoja. La kwanza kwenye mwisho. La pili, tunao watumishi kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Watumishi wengine wanageuka kuwa ni miungu wao, wanaondoka, mtendaji wa kata hajui, wanaondoka, diwani hafahamu. Kwenye kata, mkuu wa masuala ya utumishi kwenye kata, uwe huko barabara, huko afya, huko maji, huko kwenye nini, huko kwenye kilimo extension officers, mkubwa wenu ni mtendaji wa kata, na anayewasimamia hapo ni mheshimiwa diwani. Sisi tunaelewana? Sasa zana ya kila mtu kujiondokea tu, unakuta mwananchi anaonyesha mkono, anasema mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna shida hapa, afisa kilimo hatujamuona leo miezi 2. Unamuuliza diwani, anasema na mimi ndo namsikia leo hayupo. Unaweza mtendaji wa kata anasema aliondoka hapa, hata sijui yuko wapi. Taarifa nimeshapeleka taarifa halmashauri, sijui chochote kinachoendelea.